Kwenye Biblia kuna nzao za aina mbili. Uzao wa kwanza ni uzao wa kifalme, uzao mwingine ni uzao wa kiungwana. Kama babu yako ama baba yako amekuwa anapitia misukosuko ya kupelekwa jela mara kwa mara, alafu anatolewa, wewe kama kijana mdogo utakutana na matatizo ya kupelekwa jela mara kwa mara, kwa sababu aliyekuzaa alipitia mle mle. Ukimwangalia Yakobo, ukamwangalia Isaka, unamwangalia Ibrahimu, wanawaoa wanawake ambao hawazai. Sio tatizo la Yakobo, sio tatizo la Isaka, tatizo liko kwa babu yao Ibrahimu. Hazai. Ana tabia iko ndani, anapochagua mke lazima achague mke ambaye hazai, na watoto anaowazaa wanapotaka kuchagua mke lazima wachague mke ambaye hazai. Wanajikuta tu automatic, anachagua mke ambaye hazai. Kuna tabia sasa hivi unayo, inatoka kwa babu yako, inatoka kwa bibi, inatoka kwa mama. Mumeo babu yake alikuwa na tabia za kukopa kopa, alafu anakimbia madeni. Babu yake kabeba tabia za babu. Sasa wewe umeweka hela pale, unashangaa tu ghafla kaja akachukua zile hela kadokoa, kaenda kufanyia kitu fulani. Unamwambia hela zangu, anakuambia nitakupa. Mpaka leo hajakupaga. Unaweza kumuita mwanaume mchawi huyu, mbaya kabisa, tabia za hovyo. No. Kinachomsumbua mumeo ni asili ya babu. Sasa mumeo hautamsaidia kwa kumtukana na kumfokea. Utamsaidia kwa kumpenda. Kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu kinaanza na roho. Sasa hivi umekaa kwenye kiti, kuna roho inakufuata. Yaani ni automatic, inatoka kwenye familia, inakufuata. Ukijaribu kuiuliza ile roho, unataka nini? Huyu mama haruhusiwi kuwa na hela. Kwa nini bibi yake hakuwa na hela? Kwanza amechukua jina la bibi yake. Okay, naomba makundi matatu. Makundi mawili. Kundi la kwanza likae pale, watu kama wanne, lingine likae hapa. Okay. Hizi ni koo mbili. Ni koo ngapi? Huko ukoo wa kwanza, ukoo wa pili. Huyu ndiye mwanzilishi wa ukoo, si ndio? Hawa ni ukoo wake, haijalishi ni wajukuu. Alafu huyu, hawa ni ukoo wake, haijalishi ni wajukuu au watoto wake, haijalishi. Lakini tunashumu huyu ndiye mwanzilishi wa familia na yule ndiye mwanzilishi wa ukoo. Tuko pamoja? Ukoo ule unapoanza, unaweza ukaanza, ninapotoa mfano, kumbuka, chukulia mfano wa ukoo ulikotoka. Tuko pamoja? Unapoanza ukoo huu, Mungu huwa anaweka mbegu, anaweza akarusha roho ya kinabii, anaweka roho ya utajiri, kushika fedha, nyota, utajiri anaweka, nyota ya kukubalika anaweka kila kitu anawapa. Kwa hiyo huu unakuwa ni aina fulani ya ukoo. Wao wana neema ya kushika ndururu. Hata kama ukipambana na hawa huwezi kuwaangusha. Na ndio maana fuatilia kwenye mataifa yaliyoendelea, kwa mfano kama Tanzania, ukienda kwenye nchi utaanza, ukiingia kwa mfano kama bungeni au kwenye serikali, utakuta kuna baadhi ya koo, yani kuna baadhi ya familia ambazo zenyewe ni pesa tu, ni uongozi, ni kuongoza. Watakwambia bwana, huyu mama Mabura, babu yake alikuwa ni kiongozi fulani wa kisiasa sehemu fulani. Wewe unamuona kwamba ameshinda, ameshinda kwenye kampeni, amekuwa mbunge, kumbe neema alionayo ni ukoo, ni shina, babu yao alikuwa neema fulani kipindi cha Nyerere. Utaambiwa bwana, babu yao alikuwa ni mtu ambaye amepigana sana kwenye vita vya Kagera, alikuwa na nafasi fulani, alikuwa anafahamiana na Nyerere. Ukoo huu una uwezo wa kusimama wenyewe bila kutegemea msaada wa mtu yeyote. Ukoo huu hapa, ukoo huu Mungu amewapa neema, amewapa neema, neema ya kushikwa mkono na watu wenye pesa.
Ukoo huu hauwezi kusimama wenyewe kwa sababu wenyewe una neema ya kushikwa mkono. Ili hawa wasimame wafanikiwe, lazima wakubali kuwa na uhusiano na hapa. Hawa wamepewa, wanacho, wamepewa. Hawa, huyu akienda kwenye ofisi yoyote ile lazima akubaliwe. Huyu akienda kwenye ofisi yoyote, kwa sababu tu ya shina alilotoka, akienda kwenye ofisi unakuta tu yani akiongea tu anasikilizwa. Ana bosi akiongea wanamsikiliza, huyu akiongea wanamsikiliza, akifoka pale wanamuelewa, na ni ngumu kumfukuza kazi. Wanajikuta tu hawawezi kumfukuza, hawawezi kumfukuza. Hatumii uchawi, ila tu damu, nyota, namna alivyo afukuzwi. Kwa nini? Kwa sababu aliumbwa hivyo, aliumbwa hakuna mtu anaweza kushindana naye kwenye mazingira ya kawaida akamshinda. Anaweza akawa hajui kuongea, anaweza akasema mbele za watu akaongea tu pupu pupu wakamuelewa, lakini yule akaja akaongea, akajitahidi akaongea mpaka jasho likamtoka, wasimuelewe. Kwani hamjaviona hivyo vitu jamani? Vipo havipo? Nisikilize mimi sasa nikusaidie. Hawa mapepo yanapenda kuwafuata ukoo ule. Mapepo yanapokwenda kwenye ule ukoo, yanakwenda mapepo kwa ajili ya kuwafanya hawa, sio kuwateka. Yanaenda kuchukua vipawa ili yavitumie. Mapepo yanapowafuata hawa, yanaenda kuwafunga, kuwateka, kwa sababu hawana, ila wana neema. Neema walionayo hawa ni automatic tu. Lazima anapotembea, anapokwenda, atakutana na bahati yake. Unanisikia? Unanisikia? Huyu anaweza kumuoa mtoto wa anayetokea kwenye ukoo wa kifalme, anaweza kumuoa huyu. Kwa nini? Ana neema. Yaani yeye alipewa neema na Mungu, ila hana vipawa, ila ana neema. Hana vipawa, ana neema ya kukutana na watu wa aina fulani. Ana neema, na anapokuwa nao karibu anafanikiwa zaidi. Wale wana kitu, mtoto wa kifalme hawa. Kwa nini? Kwa sababu baba yao alikotoka. Nendeni mkakae. Muulize jirani yako uliyekaa naye, muulize kwenu walikuwa na tabia zipi upande wa kwenu. Muulize ni ukoo gani uliotoka. Kuna koo ambazo wao ni maskini, ni maskini, ila unakuta ndani ya huo ukoo, kwenye hiyo koo maskini, anazaliwa binti, anazaliwa kijana, ana akili kuliko wote. Maana yake ni nini? Mungu amempa huyo mtu neema ili asaidie ukoo kimawazo, kifedha, awabebe. Kwani wewe hata uone, kuna baadhi ya watu hana hata mpango wa kutafuta hela. Yaani unamuona tu hapa amekaa, lakini ile akili ya kutafuta fedha hana. Kuna baadhi ya watu ile mikono ya biashara hawana, hata kama muue ili azipate. Okay, njoo simama hapa. Huyu hana kitu, hana kitu kabisa, hana kipawa, alitakiwa kuwa maskini. Mungu ili amsaidie huyu. Ndio maana ukiingia kwenye Bible, Biblia inasema maskini huwa wanalia mbele za Bwana ili Mungu awakumbuke. Mungu huwakumbuka maskini. Sasa maskini ili wapate fedha, wafanikiwe, wakubaliwe, lazima wakubali kuwa na urafiki na watu wenye kitu. Kwa mfano huyu hapa hana kitu chochote, hana. Lakini kwa sababu ameamua kunishika mimi nini? Mkono. Amenishika mkono. Anang'ang'ana.
Kwa kadiri anapokuwa na mimi, kuna ile neema, sema neema ya mali, neema ya fedha, neema ya kukubalika, utajiri, fedha vinaanza kumufuata, lakini hakuwa nacho, ila amekuwa nacho kwa sababu mimi aliyenifuata ninacho. Kwa hiyo ninamwambukiza kile nilicho nacho. Kwa kadiri anavyokuwa na mimi, anajikuta anabeba ile mila yangu, namna yangu ya kutenda, namna yangu ya kuzungumza, namna yangu ya kumiliki, namna yangu ya kutawala, namna yangu ya kuona. Tuko pamoja? Anapoanza kupata vile vitu sasa, kitakachomtokea yeye, ataanza kuonekana anang'aa katikati ya wanaong'aa. Hang'ai kwa sababu ana kitu, ila anang'aa kwa sababu amekaa na mwenye kitu. Yule mwenye kitu amemwambukiza ile mila, na huyu amekuwa na kitu. Nenda kakae. Wewe ambaye unajua huna kitu, tafuta kuwa na ushirika na watu wenye kitu. Usikatae kujifunza. Biblia inasema usikatae maarifa. Usiwe na kiburi kwamba mimi naweza peke yangu. Amua kutoka ndani ya moyo wako. Akushike mkono mtu mwenye kitu. Kuwa na urafiki na mtu mwenye kitu. Utaanza kuona kuna baadhi ya vitu vinazaliwa pale. Maskini wana tabia ya kukaa pamoja. Tajiri wana tabia za kukaa pamoja. Tafuta kufanana na matajiri, ukae pamoja nao ili wakuambukize walicho nacho. Nani amenielewa sasa? Inua mkono wako juu. Sema, Roho Mtakatifu, nataka kwenda mbali, nataka kufanikiwa, nataka biashara, nataka mali, nataka fedha, kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Leo nitakapotoa miguu yangu hapa na kwenda nyumbani, baraka ya Mungu inifuate. Amen.